Tuko kwenye kijiji cha Kibada, kitongoji cha Kibada.
Ibada.
Na hapa tumepata changamoto jana wakati wa alasiri majira saa 9, nyumba ya mzee wetu, mama yetu, mama Binti Hamisi ilipata tatizo la kuungua moto ambao unasadikika kwamba ulisababishwa na matatizo ya sola.
Hamisi.
Kwa hiyo leo tukiwa kwenye kikao cha kata hii ya Baleni, eneo lile la Baleni pale Kipuka, tulipata taarifa hizi kutoka kwa mwenyekiti wetu wa kijiji hiki cha Kibada. Tukaona ni bora tuweze kufika kwanza kuwafariji waliopata na matatizo haya, na kipekee nitambue uwepo wa mwanawe mama yetu kaka Hamis Shaban Sheha.
Hamisi Sheha.
Kaka Hamisi Sheha tuko naye hapa, yeye ndo tumemkuta hapa kwa sababu mama ametoka kidogo, na mimi kama mwakilishi wa wananchi hawa wa Kibada na maeneo mengine katika jimbo hili la Mafia, nimewiwa au nimeguswa na ajali hii ya moto katika eneo hili, na leo tumefika kujionea sisi wenyewe. Kimsingi hapa hakuna kitu kilichookolewa, na kwa mida hiyo ya alasiri inawezekana watu wengi walikuwa kwenye shughuli za shamba na maeneo mengine, kwa hiyo ina maana kulikuwa hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anashughulika hapa nyumbani. Kwa hiyo tutoe pole kwa namna moja au nyingine. Tunapopata misiba kama hii, ni wajibu wetu kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi na awe pamoja na sisi katika kipindi hiki kigumu. Lakini mimi kama mbunge wenu nimesema kwamba nifike nije kujionea, basi na kile nilichokuwa nacho kimsingi nitachangia kwenye angalau huo ujenzi wa jengo jingine kwa ajili ya kumstiri mama yetu. Kwa na mimi hapa nitachangia 100,000 ili iweze kusaidia kwenye mambo madogo madogo. Tumeshaanza sasa kuleta miti, patahitajika makuti, patahitajika udongo, patahitajika fundi wa kulipa, basi niweze na mimi kuchangia kwenye eneo hili. Lakini niwape pole, lakini tuendelee kuwa na subira. Kila mtihani Mwenyezi Mungu ameleta hekima yake kwamba kwa nini imetokea hivi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, poleni sana, asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Ujio wa Mheshimiwa mbunge, na tunashukuru kwa msaada aliyochangia kupitia maafa iliyotukuta, na kwa niaba ya mama yangu mzazi nimepokea msaada huo kutoka kwa Mheshimiwa mbunge, na sina ziada, na maafa ambayo nilikuja kujionea mwenyewe, nampa pongezi na tuko naye
Kama tujihadhari katika matumizi yetu ya sola.
na kujihadhari katika matumizi yetu ya sola. Sina zaidi, nimpe pongezi kwa maafa ambayo yanayotukuta kututembelea na kuwa naye Mheshimiwa mbunge.
Naitwa Ibrahim Omari Gomba, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kibada. Nilipata tukio hilo jana mnamo kwenye saa 9 na nilihudhuria hapa, na leo kwa bahati tulikuwa na kikao cha chama pale kiongozwa na mheshimiwa mbunge na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nikawapa taarifa hii na wao wakalizia hiyo, tukaja hapa kuona tukio na tumeliona na tumewapa pole na kuwafariji waliofika na matatizo haya. Nashukuru mheshimiwa mbunge ameliona leo hadi mbunge. Asante sana.